Anasema mwalimu, mwanamke akidai talaka kwa nguvu na mimi bado kumwacha.
Sasa ndoa hailazimishwi. Kama anadai talaka kwa nguvu zote, sasa unang'ang'ana nini? Mwisho atakula sumu au atakutilia wewe sumu.
Ndiyo.
Kwa sababu ndio maana Islam ikaweka utaratibu wa kwamba ingawa Allah hataki watu waachane, na anasema abghadhul halal, Mtume amesema hii ni abghadhul halal, ni talaka ni halali ambayo inamuudhi Allah, lakini inatokea, yapo mazingira ambapo mke hakutaki kwa sababu yoyote ile. Na zipo kadhia wakati wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bwana, mimi yule mume simtaki. Akaulizwa, kwani vipi, amekuudhi nini? Anasema hajaniudhi chochote. Hakuhudumia, maana nihudumia sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bwana, huyu bwana bibi anataka umwache. Sasa labda kuna hului yoyote unataka. Sema yule sahaba akadai kwamba kuna shamba alimpa yule mwanamke kama mahali, anasema ile shamba nirudishie. Mwanamke akasema mimi niko tayari kurudisha. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo mke kama hakutaki, huwezi kulazimisha. Katika Islamu hatulazimishi mapenzi wala ndoa hazilazimishwi.
Naam, naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na kama hivyo amejihului eda inakuwaje hapo?
Eda kama kawaida, eda anakaa kwa sababu ile sio talaka ya ugomvi, ni talaka ambayo mmeombana kihalali tu.
Anakaa. Ndiyo. Naam, naam.
Kwa hiyo anajihului na anakaa eda itakapoisha basi anaendelea na shughuli zake.
Itakapoisha. Haya.